Za mwanamke kutishia kujiua.
Kama hali itaendelea kuwa hivi kati ya Diamond pamoja na Zuchu, basi mambo yanaweza yakaenda mbali zaidi. Bila shaka watu waligoma kabisa kumpa sikio Mange Kimambi kwa hiki ambacho alikizungumza kuhusiana na ishu ya Zuchu, Diamond Platinumz, masuala ya Wasafi pale, Zuchu kutaka kujitoa uhai na vitu vingine vingi sana. Watu hawakumpa kabisa sikio Mange Kimambi. Sasa mimi nataka nikuwekea hapo msikilize Mange kila alichokizungumzaga. Alafu utakuja kuniachia comment yako hapa kwamba ni nini ambacho Mange alikizungumza alafu akikutokea. Vingi zaidi amevizungumza alafu ndio vimekuwa mle mle. Sasa kibaya zaidi ni kwamba watu hawakupay attention. Hata kama ulisikiliza hii clip ya Mange, nataka nikuwekee tena. Isikilize kwa makini kabisa. Alafu utakuja kuniambia kwenye sehemu ya comment Mange alikuwa mbele ya muda au hakuwa mbele ya muda kuhusiana na ili sakata zima. Zuchu kutaka kujitoa uhai kwa sababu ya kuachwa na Diamond Platinumz, lakini pia na mengine mengi mazito zaidi ambayo Mange alizungumza kwenye hii video. Sasa before sijakuwekea hapo msikilize Mange, naomba nikukumbushe kuna updates na story nyingi sana nitakuwa nakusogezea hapa. Ili usikose video zijazo, check chini hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, utachagua chaguo la kwanza kabisa lililoandikwa all kwa ajili ya kuwasha notification. Sasa mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Msikilize Mange hapa, alafu utakuja kuniachia comment yako mwisho wa hii video. Enjoy.
Issue ya Diamond na King'ang'a. King'ang'a alikuwa kajifungia ndani more than 3 days, anataka kujidhuru, anataka kujiua kwa sababu 3 days alikuwa ndani hatoki. Ndio mama yake sio kina nani mpigie, ndio Diamond kwenda pale. Diamond kwenda pale usiku, kamchukua yule mzoba, she didn't even know wanaenda kuoana, yani ile kwamba okay, let's go, wewe unataka sana hii ndoa, let's go and do this. Peke yao na Khadija Kopa. Mama yake didn't know nothing, ndugu yake yote didn't know nothing. Talaka tatu, Diamond aliandika talaka hizi tatu, 3 days. Sababu nini? Bidada ugomvi, wewe unaenda kwenye bachelor party, wewe bachelor. Yani zile talaka alizidai mwenyewe, nipe talaka zangu, nipe talaka zangu. Bwana akaziandika zote tatu, akamwambia nenda mwana kwenda, nimechoka, nenda mwana kwenda, tumemalizana. Tatu zote zikaandikwa. Baada ya kutoa zile talaka tatu, yule bwana ndo kurudi kwa mama yake kumwambia mama, nilioa na nimeshatoa talaka. Ndo mama yake hakupanic. Nilioa, I'm sorry, nisamee mamangu, nilioa bila ruhusa yako, lakini talaka nishatoa tatu. Bibie kule na mama yake zile talaka tatu wamezikataa, wanasema kisheria zile talaka tatu hazikubaliki. Kwa hiyo bado hajamuacha, hazikubaliki. Wakamfuata Sheikh Walid, kila kitu anampigia yule shehe, yule shehe anampigia Diamond, anaanza sijui kumwombea nini kwenye simu. Yaani Diamond sasa hivi hata akijamba anaitwa ofisi ya shehe. Kina Zuchu anaenda kushtaki kule. Sasa mama Dangote ndo ujue. Yaani yule sasa hivi ndo anayetumiwa na kina Khadija Kopa na Bi Zuchu kila kitu. Sasa yule shehe ndo akaanza kumsomesha Diamond, hizi talaka sio, hazikubaliki, hazihesabiki kama tatu, hazihesabiki kwa sababu umezitoa zote kwa pamoja. Kwa hiyo hapa sisi kidini hii talaka ni moja, hamna ndoa. Sijui itakuwaje huko mbele, lakini but now ni maigizo kama maigizo mengine. Hakuna ndoa, hakuna nini. King'ang'a sio mke wa Diamond. Alikuwa for about a month and a half, lakini mimi nawaambia ni hivi, don't take my word for it. Niangalieni mchezo utakavyoenda, alafu one day you come back, you come back and say dada alisema. So nyie just chill, take your time, angalieni mchezo utakavyokwenda. Lakini ngoja niwaambie, Diamond hiyo ndoa aliomoa Zuchu sio zile ndoa zetu za kawaida za mwanaume kapenda kafa kaoza. No, ni zile ndoa za mwanamke kutishia kujiua. Na Zuchu kutoka Wasafi, Wasafi label is gone, it doesn't exist anymore. Ile yani sio ndoa ile ya mapenzi, the guy loves her. Na mimi nawaambia hivi sio kwa sababu namchukia yule, kama kitu kipo kipo tu bwana. Yani ni kwamba ni yale mapenzi ya kuforce. Yani Zuchu yupo kwenye ile if you don't marry me I'm out. Subiri mwanaume akupende, akupende yeye atake kuoa.